Gharama sita za kulipa ili uweze kufikia utajiri unaotaka kwenye maisha yako. Ndugu mpendwa, kama ndio mara yako kwanza kufika katika channel hii, basi channel iko hapa maalum kwa ajili ya kutoa elimu isiyofundishwa shuleni, elimu itakayokusaidia kujua wewe ni nani, kujua vipaji na uwezo ambao umo ndani yako. Leo tunaangalia gharama sita za kulipa ili uweze kufikia utajiri unaotaka kwenye maisha yako. Kuwa naye mwanzo hadi mwisho. Jina ni Munguiko Kalaba. Gharama ya kwanza ya kuweza kulipia ili kufikia utajiri unaohitaji, gharama ya kutunza fedha. Kama hauwezi kutunza fedha, roho ya ukuu na mafanikio haipo ndani yako. Ni lazima uweze kuwa na roho ya kutunza fedha. Usikuwe mtu ambaye unatumia fedha zako kwa hisia, bali zitumie kwa akili. Gharama ya pili ya kulipia ni gharama ya kujifunza na kujiendeleza. Ni lazima uweze kubali kujiendeleza. Matajiri wana tabia ya kuweza kujifunza vitu mbalimbali, ndio maana wanaendelea kuwa matajiri zaidi na zaidi. Kubali kujifunza, ile gharama huwezi kuikwepa. Kama unataka utajiri ambao unakudumu, utajiri mwingi, ni lazima uweze kulipia gharama kujifunza, kufuata semina mbalimbali, kulipia formation mbalimbali, kununua vitabu ili uweze kuwa bora katika kazi unayoifanya. Gharama ya tatu ya kuacha na kupunguza. Gharama ya kuacha au kupunguza starehe ni lazima. Kitu mojawapo ambacho kinafelisha watu wengi sana kwa kweli kwenye dunia ni starehe. Sasa ni lazima ukitaka ufanikiwe pakubwa, ni lazima kubali kuacha starehe zisizokuwa za maana, ama unapunguza. Eza unaacha kabisa starehe za kingono, ama unapunguza, ama kukunywa pombe unaacha, ama unapunguza ili ufikie utajiri unaotaka kwenye maisha yako. Gharama ya nne ni kuishi kwa kujibana. Kubali kujibana kwa muda mfupi ili uweze kuishi maisha ya rahani. Ndugu mpendwa, ingawa leo unaishi katika nyumba kupanga, basi kubali uweze kutumia matumizi madogo ili uweze kujua namna ya kuweza kuanzisha nyingine biashara mbalimbali itakayoweza kukusaidia kutoka sehemu ulipo na kwenda sehemu nyingine. Usikuwe mtu ambaye unapanga tayari lakini unapenda uishi kama vile unaishi katika nyumbani kwako. Hapana, ishi maisha ambayo yanayokustahili. Usiishi maisha ya yulu yanaishi juu ya kipato chako. Hapana, ishi maisha ya chini ya kipato chako, na hapo utafikia utajiri unaotaka kwa haraka na kwa upesi. Gharama ya tano unayohitaji kuilipia ni kuachana marafiki wasiokuwa sahihi. Marafiki mara nyingi wanazuia watu kufanikiwa. Mara nyingi chagua marafiki ni wangapi ambao uko nao, ambao uko tayari kuweza kusapoti kuendelea mbele katika kazi ambayo unaifanya. Ukiona una marafiki ambao wanakuunga mkono katika kazi ama katika malengo ulionao katika maisha yako, ni bora uweze kuacha ili utafute wengine marafiki ambao wanakufaa, ambao watakusaidia kuweza kufika huko mbele, na wala usiweze kung'ang'ania marafiki ambao hawako sahihi kwenye maisha yako, wala zuia mafanikio yako. Gharama ya tano ama ya sita ya mwisho ni gharama ya kuchagua vyakula. Ni lazima, ndugu mpendwa, kumbuka, usipotumia chakula kama dawa, utakula dawa kama chakula. Kwa hiyo angalia chakula gani ambayo unaitumia. Angalia unatumia vitu ambavyo vina mafuta nyingi ama sukari nyingi, punguza ama uweze kuacha, maana unaweza ukafanikiwa, lakini kama uko na hali mbaya ama hauna afya nzuri, kwa kweli utaishia kuwa mtu ambaye unajilaumu na unaishia katika majonzi makubwa sana. Jitahidi sana ungali kijana, tumia muda katika mazoezi, kula matunda, kula mboga mboga itakusaidia ili uweze kuishi ile utajiri wako ukiwa na furaha, ukiwa na afya njema. Asante kwa nami mwanzo hadi mwisho. Jina ni Munguiko Kalaba. Kumbuka kulike pamoja na comment. Tuambie nini ambacho umekijifunza katika hayo ambayo tumeyafundisha siku hii ya leo, na uweze kujisubscribe kama ndio mara yako ya kwanza. Kumbuka ndoto yako inawezekana.